Mwezi mzima mpo kwenye koti, mnafanya mazoezi, mnapigana, unatoka hapo unarudi nyumbani umechoka, sijui unanielewa?
Yeah. Unakaa wapi Pendo?
Mbagala.
Mbagala hiyo.
Eh.
Ndugu yangu hapa Rusi anakaa Mbezi.
Mbezi.
Mbezi Makabe.
Hebu fikiria hicho kitu, unaumia hapo, afu end of the day hamna safari. Ina make sense? Hai make sense.
Aingia akilini.
Sasa mimi kama mchezaji
Yeah.
naomba serikali ituangalie, itushike mkono.
Sawa Pendo. Tembo Warriors wenzenu nao pia wapo na nafasi kidogo sasa hivi wanasaidiwa, kambi yao ina hali nzuri kidogo, si ndio Pendo? Samahani kidogo, samahani kidogo. Pendo kidogo hali yake kidogo imekuwa sio nzuri, lakini tutapata nafasi pia kuendelea kupiga nao story. Kama ilivyo kwa Tembo Warriors, tumeona kidogo serikali imeshika mkono, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu ameshika mkono. Wito wako kwa Mama Samia Suluhu, sasa hivi amekuwa akipambana sana na kukuza michezo kwa wanawake. Labda wito wako kwa Mama Samia, kitu gani ambacho unatakiwa umwambie kidogo kiweze kumfikia? Jitahidi kidogo Pendo. Jitahidi kidogo, nafikiri itakuwa ni nzuri. Kupitia TV3 hapa nafikiri Mama Samia ataweza kupata nafasi ya kuweza kuona hii interview kipindi cha Kijiwe, atakusikia na kukusikia kwako wewe manake utamsaidia pia Lucy, utamsaidia kocha na wachezaji wenzako pia pate nafasi ya kusikika kuweza kusaidiwa.
Cha kwanza, wito wangu kwa mama, hebu sikia hichi kilio,
Yeah.
tunapitia machungu sana,
Samahani Pendo, jitahidi. Jitahidi Pendo, jitahidi.
tunaomba support, tunaomba support kiujumla, na kwa moyo naamini disability is not inability. Asante.
Asante. Huyu ni mchezaji wa timu ya taifa ya wanawake kwa tenisi kwa wanawake ambaye pia tumepata nafasi ya kujumuika naye. Pendo kidogo hali yake imekuwa sio nzuri, lakini maombi yake makubwa kwa serikali na kupitia rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan aweze kutoa msaada kwa mpira wa tenisi. Kidogo mpira wa wanawake kwa mpira wa miguu kidogo kuna sapoti. Tembo Warriors nao pia kidogo wana support kubwa ambao pia tayari wameshakata tiketi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia kwa soka la walemavu kwa wanaume. Tayari kidogo na mazingira mazuri, kuna baadhi ya wachezaji takriban watatu wamesafiri wameenda kucheza ligi kuu ya walemavu kwa soka la wanaume nchini Uturuki.